Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: rushwa isipodhibitiwa, soko huru Afrika litasuasua, asema waziri wa mambo ya nje Tanzania Balozi Augustine Mahiga. Wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa jimbo la Kasai warejea nyumbani. Na ripoti ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO inasema bila takwimu thamani ya mchango wa mwanamke haitajulikana. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman na tuanze habari zetu. Vikwazo visivyo vya forodha ni miongoni mwa mambo yanayopaswa kuangaziwa barani Afrika ili soko huru tarajiwa barani humo CFTA liweze kufanikiwa, asema waziri wa mambo ya nje Tanzania Balozi Augustine Mahiga. John Kibego na taarifa kamili.
Akihojiwa na Priscilla Lecomte wa Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa barani Afrika ECA huko Kigali, Rwanda, Balozi Mahiga ametaja vikwazo hivyo kuwa ni
kile kinachoitwa taratibu nje ya forodha, yaani wanasema kwa Kiingereza non-tariff barrier. Sasa hili halijaeleweka vizuri. Wakati mwingine kuna taratibu za kuingiza au kutoa bidhaa, kuna masharti fulani ya kupokea au kutokupokea bidhaa, kuna vituo visivyo rasmi, kuna vitendo vingine ambavyo si halali kama vile corruption. Sasa vitu vinaitwa non-tariff barriers kwa kweli ni kitu ambacho lazima kizingatiwe.
Naye Stephen Karingi, mkuu wa idara ya muungano wa kikanda ECA, amesema kuundwa kwa eneo huru la biashara barani Afrika kutatoa fursa nyingi kwa wafanyabiashara, lakini pia
wanachama wa Muungano wa Afrika watakapo saini hii makubaliano watasababisha ongezeko la biashara ya kikanda ambayo itachangia katika kuimarisha sekta ya viwanda na pia kutoa fursa za ajira kwa watu wengi zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM limepokea msaada wa dola 900,000 kutoka kwa serikali ya Japan ili kusaidia watu 200,000 ambao wanarejea nyumbani, wakimbizi wa ndani na jamii zinazowahifadhi katika jimbo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Shirika hilo linasema wakati hali ya usalama ikianza kutengamaa taratibu, watu wameanza kurejea nyumbani tangu mwishoni mwa mwaka 2017, hususan katika eneo la Kasai Kati ambako hadi kufikia leo watu takriban 700,000 wamesharejea. Hata hivyo, kwa mujibu wa IOM, matukio ya kuvuruga usalama na mivutano ya kijamii inayoendelea inasababisha wimbi jipya la watu kufungasha virago na kutawanywa. Kutokana na mahitaji, fedha hizo za Japan zitafadhili mradi kwenye eneo la mpakani la Kamako ambako watu 200 wanavuka mpaka kila siku kutoka Angola na kurejea nyumbani Kasai, na mradi huo utajikita katika kusaidia maji, usafi na kujisafi, WASH, kutoa huduma za afya, vifaa visivyo chakula, kuelimisha jamii na kutoa ulinzi hususan dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tangu kuzuka kwa machafuko mwaka 2016, jimbo la Kasai Kati kufikia sasa linahifadhi wakimbizi wa ndani takriban milioni 1.4 kati ya wakimbizi wote wa ndani milioni 4.5 nchini humo.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunakutana na Joyce Mabagala, mwakilishi wa YWCA Tanzania, akiongea umuhimu wa ushiriki wake katika mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake CSW 62 jijini New York, Marekani. Usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Takwimu ni za muhimu sana ili kuonyesha ni kwa kiasi gani mwanamke wa kijijini anachangia katika uzalishaji na maendeleo, hasa katika vita vya ukombozi wake. Tupate taarifa na Flora Nducha.
Hayo yamesemwa na Bi Susan Karia, afisa wa masuala ya kijinsia idara ya sera kwenye shirika la chakula na kilimo FAO, akihojiwa na idhaa hii kandoni mwa mkutano wa 62 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW mjini New York, Marekani. Bi Karia amesema wazalishaji wakubwa duniani ni wanawake na hususan katika sekta ya kilimo, lakini thamani ya mchango wao haijulikani kwa kuwa haijaorodheshwa popote.
Kitu moja ambayo tunahitaji sana ni takwimu, kwa sababu bila hizo hatuwezi kusema mchango wa wanawake katika kilimo ni gani. Hatuwezi kusema wakina mama wana ardhi ama hawana haki ya ardhi. Hatuwezi kusema wanaingia masoko ama hawawezi kuingia masoko. Tunauliza nchi wanachama waangalie hiyo.
Na amekumbusha kuwa bila wanawake wa vijijini hakuna maendeleo.
Nataka wanawake wajue kuwa wanaweza kuleta maendeleo, wanawake wanaweza kuleta mabadiliko, na pia nataka wajue kwamba wana uwezo wa kushawishi sera.
Na sasa ni wakati wa habari kutoka mashinani. Namleta kwenu Joyce Mabagala, mwakilishi wa YWCA Tanzania. Karibu.
Naitwa Joyce Mabagala, nimetokea Tanzania, nimekuja hapa kwenye mkutano wa CSW 62, Commission ya wanawake 62. Ninawakilisha shirika linaitwa Young Women Christian Association kutoka Tanzania ambalo linajihusisha na mambo ya wanawake, haki za wanawake na kupinga ukatili wa wanawake. Pia kuwapa nguvu wanawake ya usemaji katika jamii. Katika huu mkutano kuna mambo mengi ambayo yanahusu mambo ya wanawake kama haki za wanawake na kupinga ukatili. Kwa hiyo mkutano huu utatupa nafasi sisi kama YWCA kutoka Tanzania kujifunza mambo mengi sana na pia kurejesha vitu vizuri nyumbani Tanzania.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tukutane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine. Na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa mjini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.